Wakati wa Mungu ukiwa bado haujafika, hamwezi kulazimisha, lakini ukifika hata mlango ungekuwa mgumu kiasi gani.
Yeah. Kabisa maji yanaweza kupanda mlima wakati wa Mungu.
Kabisa kabisa, wakati wa Mungu unapofika, na tunasema huu ndio wakati wa Mungu sasa ambao yeye aliuchagua sisi tuwe pamoja hapa katika kipindi hiki hii leo.
Naam, naam, naam.
Karibu sana, nimekutambulisha kwa jina la Jesse Jose, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa Dodoma, na pengine tukufahamu zaidi vizuri zaidi kwamba Jesse ni nani, anaimba nyimbo za Injili, yuko wapi na anafanya nini vitu vingine.
Naam.
Karibu sana.
Amen. Amen, asante sana. Mimi naitwa Jesse Jose. Mimi ni mwinjilisti, nahubiri Injili, lakini pia naimba nyimbo za Injili. Na nilianza kuimba nyimbo za Injili na hatimaye baadaye Mungu sasa akataka pia nimtumikie katika kuhubiri majukwani humo. Amen.
Kwa mbali na uimbaji ni mwinjilisti pia.
Ya, ni mwinjilisti.
Kwa hiyo yale maandiko ambayo alikuwa anayatafuta dada yangu hapa yako mahali pake. Nilisikia ulimnong'oneza kidogo kwamba hilo neno, hilo fungu nalolitafuta linasema hivi.
Ya.
Atanisaidia
Hebu
Ya.
kuongea.
tukumbushe Happy, ilikuwa ni kuhusu msichana, mwanamke?
Mwanamke mgomvi.
Mwanamke mgomvi, mwanamke mgomvi. Ni heri kuishi jangwani si kuliko ni kuishi na mwanamke mgomvi. Ni methali. Methali nimesahau kidogo inapotoka, lakini ni methali hapo inapatikana ya.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Amina.
Nimeona yuko vizuri binti.
Yuko vizuri.
Sijui ni binti, sijui ni mama.
Sifa na utukufu wa Bwana Yesu.
Alikuwa anatupa vitu bwana, alikuwa anawakumbusha wasichana na wanawake kwamba namna gani wanaweza akatulia kwenye mahusiano au ndoa ikakaa vizuri zaidi.
Kwenye ndoa zao. Ya. Ya, mimi nimemwelewa vizuri sana na nimefurahi kiukweli.
Nimefurahi.
Ya.
Sasa hii ilikuwa ni mwendelezo kutoka wiki iliyopita, leo tumemalizia na wiki ijayo pia tutakuwa na mwendelezo wa jambo jingine.
Ya, asante.
Amina.
Sawa, tukirudi kwenye hili la kwetu hapa ndani, sisi tumekualika hapa kama mwimbaji na tayari kazi yako ambayo tumeisikiliza hapo ni moja kati ya kazi nzuri sana sana sana, na leo tutakwenda kutambulisha kazi yako nyingine ya nyimbo hizi za Injili.
Ya. Yes.
Kuna ugumu kiasi gani kwenye kuyafanya yote haya mawili, kwa maana ya uinjilisti pamoja na kuimba pia?
Ya, uko ugumu mkubwa sana kwa sababu mara nyingi ziko hata methali tu, methali za kawaida, nasema mshika mawili mmoja mponyoka.
Moja mponyoka.
Sasa unatakiwa kumaintain mpaka mawili yote yasikuponyoke au moja lisikuponyoke, uende nayo.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ananisaidia kwenda nayo yote na ninaweza.
Kwani mimi nilikuwa natamani kukuuliza kitu.
Na ni kwa namna gani unayaweza?
Yeah.
Tofauti kati ya mwinjilisti, nini maana mwinjilisti?
Mwinjilisti ni mtumishi ambaye anatoka katika zile huduma tano. Unajua ziko huduma tano, sawa. Na kila huduma ina sehemu yake na namna yake ya kutumika. Kuna mchungaji, kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti.
Ambaye kazi yake kubwa sana ni
Sasa mwinjilisti kazi yake ni kuambia watu habari za Yesu, kwamba watoke kule waliko waje kwa Yesu.
okay.
Amen.
Amen.
Lakini hata wachungaji wanawaambia watu watoke kule kwa shetani waje kwa Yesu.
Yeah, wachungaji wanafanya hivyo, lakini kazi yao kubwa wao ni kuchunga. Ndio maana wanaitwa wachungaji.
Kuangalia
Aha.
Yeah, wanaangalia wao, wanatunza, wanalinda.
behavior yako, tabia,
Okay.
Unajua mwinjilisti hawezi kukaa na mtu ambaye anaichanganya changanya, lakini mchungaji anaweza.
shape,
Kwa nini anaweza? Kwa sababu yeye, mfano mzuri, kama unachunga kondoo, mbuzi amevunjika mguu, mchungaji anambeba, anamfunga mpaka baadaye atapona, anaendelea.
uwe mpole, anambembeleza.
Lakini mwinjilisti atakwambia, wewe kaa pembeni bwana.
Okay. Acha hivyo vitu. Okay.
Yeah.
Kabisa.
Amina sana.
Na dada, kazi zako hizi sasa unazifanyaje? Unashirikiana na watu katika kuhakikisha yote yanakwenda kwa uzuri kama hivi kwenye hili la uimbaji?
Ya kwenye uimbaji sija kupata sawa sawa, lakini nafikiri nijibu kadri nilivyokuelewa. Maybe labda unazungumzia collaboration kwamba nimeungana na watu.
Yaani kwa maana ya ushirikiano mpaka unahakikisha nyimbo zako, wimbo wako unatoka sasa.
Okay, sawa. Namshukuru Mungu amenipa neema. Unajua kabla ya mimi kuimba Injili nilikuwa naimba mziki wa mziki wa dunia, Bongo Flava, na Dodoma FM hapa nafikiri baadhi ya watu tunafahamiana wakati huo, lakini wakati wanaanzaanza hapa sisi ndio tulikuwa waimbaji.
Wa dunia. Amina. Na tangu umeokoka una miaka mingapi kwenye wokovu?
Sasa hivi nina miaka 10 na kitu hivi.
Hongera sana.
Ya, kwa hiyo nilianza huko, lakini baadaye Mungu mwenyewe alitaka nimtumikie.
Amina. Umepata neema ya kuwavua watu wangapi?
Yeah. Ni wengi na watoto wengi. Hata sasa hii nafikiri Nafikiri wanasikia kwa sababu kiasi kikubwa kabisa.
Kadiria kubwa. Kiasi kikubwa, yaani tukikadiria kiasi kikubwa kabisa.
Ai, ni wengi sana kwa sababu moja kwanza, wengi wanaokoka kupitia nyimbo. Wakisikiliza tu nyimbo wananipigia simu, nimeokoka bwana, nimesikiliza wimbo.
Anabarikiwa.
Nyimbo zangu nyingi mimi zinamshawishi au zinamwelekeza mtu kuokoka.
Amina.
Sijawahi kuimba nyimbo ambayo ina mambo mengine, na nyimbo za namna hiyo wengi huwa hawapendi kusikiliza, ila wakisikiliza tu tayari anakutana na Yesu.
Anabadilika.
Yeah.
Amina.
Na kwa mfano huu wimbo wako ambao tumeusikiliza hapa unasema Yesu wa watu wote, ulikuwa na maana gani kuuita hivyo?
Kwanza moja, asante kwa swali zuri. Moja, huwa situngi nyimbo tu ili mradi nimetunga au kwa sababu nina kipawa cha kutunga. Mara nyingi Roho Mtakatifu ananiletea kitu.
Amina.
Yaani najikuta tu kuna kitu kinaimba kichwani, alafu moyoni nasukumwa sema hichi kitu. Kwa hiyo nilizungumza Yesu wa watu wote baada ya kuona kuna watu wengine wanajiona ni watu fulani kwamba mimi siwezi kuwa, yani siwezi kumpata Yesu kwa sababu ya hali yangu ya umaskini, au mwingine anasema kwa sababu ya pesa zangu nyingi mimi siwezi kuokoka.
Amina. Au mwingine anasema nimefanya maovu mengi, Yesu hawezi kunikubali.
Au nimefanya maovu mengi, Yesu hawezi kunikubali. Lakini Yesu anasema hivi, anasema mimi nalifanyika kuwa maskini ili nyie muwe matajiri. Kwa hiyo kumbe hata matajiri wanaweza kuokoka.
Amen.
Kama alikuwa yeye maskini, it means hata maskini anaweza kuokoka, akatolewa kule, Yesu akamleta kwenye hali nzuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinipa hiyo kwamba niwaambie watu Yesu na watu wote, wala usijisikie kwamba wewe ni mtu fulani, watu wanajihukumu kwamba mimi sijui kama naweza kuokoka au kama mimi sijui naweza kuwa na Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa na Yesu, ni maamuzi tu, ukiamua Yesu anaingia ndani yako na kusaidia, unakuwa vizuri.
Unamwambia nini kijana ambaye hajaokoka?
Kijana ambaye hajaokoka nimwambie tu ukweli kabisa, sababu mimi nimepitia huko.
Kijana, mama, binti, wazee wote.
Mama, watu wote, mimi nimepita huko. Yaani mimi nimepita huko, ndugu mtangazaji, na watu wengi hata kwenye injili zangu huwa najaribu kuwaonyesha ile live, niseme kwamba nilikuwa huko. Huwa nawachania hata mistari ambayo nilikuwa naimba kipindi hicho. Umeona bwana?
Unaweza kutupa kidogo hapo?
Ya, naweza kukupa kwa sababu huwa nafanya kama shuhuda ili vijana wa mama, mabinti waje kwa Bwana Yesu.
Hebu tupe. Na hii ni sehemu ya kuendelea kujifunza zaidi pia kwa sisi na wengine.
Ya.
Karibu sana. Tupe kidogo.
Kwa hiyo huwa nawaambia watu nimetoka huko lakini sasa niko kwa Yesu. Tuko tunawaimbia watu, ukimwimbia mdada anaona kama yeye ndo amefika, kumbe tu unamdanganya. Mwisho wa siku anaingia 18 anapoteza hatima ya maisha yake.
Amina.
Tulikuwa tunapiga, unakuta mdada umemuita kasimama, unamwanzishia hapo. All I need is peace and love. Naomba nipe kiss lako hata liwe kavu. Uzuri wako ndo unanidatisha, mrefu mwembamba mbali unanifikisha.
Oyo.
Nikiwa nawe sihisi dunia kuisha, na kura dama isha kuyasongesha, na ndiyo maana mtoto ume, yani hivyo, yani unaona.
Pia ni mauongo.
Hatari sana.
Hayo ni mauongo tu. Kwa hiyo mdada anajikuta kichwa kimekuwa kikubwa, mwisho wa siku anaingia 18. Lakini kwa Yesu ndio kila kitu.
Amin.
Yesu ndio kila kitu.
Hebu niambie, umeona utofauti gani ulikokuwa kule kipindi hicho unaimba nyimbo hizo na sasa unamtumikia Mungu kupitia huduma hii ya uinjilisti pamoja na uimbaji?
Yeah. Ndugu mtangazaji, tofauti ni kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana kwa sababu kwanza moja, wakati ule tulikuwa tuna struggle sana.
Yeah.
Nafikiri baadhi ya watangazaji waliokuwa hapo wanafahamu. Tulikuwa tuna struggle sana. Kustruggle kwenye muziki wa dunia una struggle sana. Yaani huku kwa Yesu nikisimama jukwani lazima niwe nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kule lazima uwe umeenda kuloga kwa mganga kidogo, umekunywa na viroba nini. Umeona bwana?
Kidogo bangi.
Uvute bangi kidogo ndo unaweza kusimama pale. Umeona bwana? Lakini hivi hivi huwezi. Kwa hiyo kule kustruggle ni ngumu zaidi. Lakini pia unakuta kwa mfano kwenye masuala ya show hizi. Sasa hivi nikitaka kufanya tamasha nitaenda tu kanisani kwa mchungaji, nitamwambia nipe kanisa, atanipa kanisa kama ukumbi. Lakini vyombo nitavikuta pale.
Yeah.
Lakini pia waimbaji wa nyimbo zenyewe wanashirikiana, nitawaambia njooni jamani tufanye kitu, tunafanya.
Na wanakuja.
Lakini kule lazima utafute ukumbi wa hela ndefu.
Tafuta ukumbi,
Lazima uite msanii mkubwa ambaye atakuletea watu. Lazima ukodi vyombo.
kodi vyombo.
Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umeandaa tamasha kubwa, alafu wamekuja watu wawili watatu. Ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa, unajikuta mtu kaamua kuvuta mabangi, sasa amekuwa tu kama mtu fulani ambaye hata hatima yake ya maisha imeisha.
Mambo gani matano unayoweza kujivunia baada ya kuokoka?
Mambo matano ambayo naweza kujivunia, kwanza moja, Mungu amenipa mke mzuri sana.
Chap chap.
Wow.
Yaani baada ya kuokoka Mungu amenipa chombo.
Safi sana. Haukumchania mistari kwanza ndo akaja.
Huyo nilimuimbia tu, nilimwimbia, unajua pia tunaimba nyimbo ni za Mungu. Hata wale wamebadilisha, nimwimbia tu wimbo wa ndoa mzuri kabisa.
Ambao unaitwa Itunze. Nafikiri wasikilizaji wetu ambao wanaenda kusikiliza redio yetu nzuri kabisa, kuna siku watasikia.
Watasikia. Amina. Cha pili,
Umeona? Hiyo cha pili pia Mungu ametoa kwenye maisha fulani. Nilikuwa na maisha fulani mimi magumu sana. Wanaonifahamu wanajua nilikuwa naishi kijijini kabisa kule ndani kabisa, yani kule. Lakini Mungu alianza kunitoa kule kule nikiwa kijijini. Nilianza kwenda nje ya nchi yetu ya Tanzania kutoka kule kule kijijini. Umeona? Lakini cha tatu Mungu akaanza kunipa marafiki wa nje, nikafanya collaboration ya wanipa maarifa, wananipeleka mahali na mahali.
wanakufundisha, wanakupa maarifa.
Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda vizuri. Lakini cha tatu,
Cha nne.
cha nne, kuokoka kuna faida kubwa sana ya ulinzi.
Amina.
Nalindwa na unakuta unasalimiwa na bibi kabisa kizee, shikamo. Unajua labda amekosea, amesahau. Bibi bwana unasemaje? Shikamo. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia pokea, kwa sababu huyo anamsalimia yule aliyoko ndani yako. Kwa hiyo unaona kabisa unalindwa, unakaa vizuri, uko vizuri kabisa.
Amina. Amina. Cha tano.
Cha tano kiukweli ambacho najivunia sana baada ya kuokoka ni Mungu amenibariki.
Amina.
Mungu amenibariki. Niishie tu hapo, nisitaki, huwa sipendi sana kusema mambo mengi.
Amina. Kuna kitu nilikuwa nikifikiria unaweza ukakitaja.
Yeah.
Amani.
Ya amani ipo, amani ya kutosha. Ukiona naongea namna hii mpaka nafurahi nacheka, amani iko ya kutosha sana.
Amina.
Yeah.
Sawa, leo umetuletea zawadi nyingine tena ya wimbo mwingine mbali na huu ambao tumeusikiliza hapa.
Yeah.
Wimbo huu unaitwaje na kwa nini utuambie pia umeuita jina hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wimbo huu unaitwa Baba Mwenye Nyumba. Na wimbo huu kwa nini nimeuita hivi? Mungu alinipa mafunuo makubwa sana. Mungu siku hiyo mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya EAGT Tanzania na nje ya Tanzania, Dr. Brown Mwakipesile, alikuwa anahubiri. Alikuwa anahubiri akawa anatoa mfano fulani, kwamba kuna mtu alikuwa anakaa nyumba ya kupangisha, akawa na kongo na mikaa. Mwenye nyumba alipokuja aliumia sana, akagomba sana. Mimi pale pale Roho Mtakatifu alinipeleka mbele zaidi, akaniambia kwamba mwenye nyumba ni Yesu na nyumba ni mtu ambaye ameachia wapangaji, mapepo na vitu viovu vinakaa ndani yake, vinaharibu nyumba ya Mungu. Yeah.
Okay. Sawa, labda kwa sababu ya muda natamani tusikilize wimbo japo kwa uchache, alafu tutarejea hapa kumalizia mazungumzo mawili matatu.
Yeah. Sawa.
Anaitwa Jesse Jose ambaye tuko naye hapa ndani, na hii ni track yake mpya kabisa ambayo tunakwenda kuisikiliza hapa kwa mara ya kwanza kupitia Christ the King ya Dodoma FM Radio.
Baba mwenye nyumba huyo. Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia, akaumba vitu vyote vikatimia, akaona bado kuna kitu kinapungua, akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, akaumbwa. Alikuwa mwanaume, mwanadamu wa kwanza, Bwana Mungu alimwamini.
Wapangaji wale wakorofi, utasikia akiingia, utasikia akiingia, akamwambia Makata simama, subiani kati, nyuma geuka, kushoto geuka, kulia geuka, mbele tembea, kuelekea shimoni, ukachomwe moto, moto wa milele, mwanangu wawe mzima. Huyu baba hashindwi, huyu baba hashindwi, wala hajawahi kushindwa, wala muogopi mtu awe bondia, anamanya mauzembe, yeye wala haogopi. Alishuka kuzimu, kamukuta shetani, baba yao wachawi, alimunyang'anya ufunguo wa mamlaka, alinyang'anya uzima wa watu, alinyang'anya afya za watu, utajiri wa watu, kuinuliwa kwa watu,
Haya, muda wetu pia na yenyewe sio rafiki sana, lakini ni burudani.
alinyang'anya kibali chako.
Mwalimu,
Unasemaje Happy?
nilikuwa na swali moja.
Naam.
Kwenye wimbo wako umesema kwa nini akiingia anafukuza nini?
Wapangaji wa korofi.
Wapangaji wakorofi. Una maana gani?
Na maana kwamba mtu kama hajampata Yesu ndani yake kunakuwa na watu wanaishi. Unajua kuna mbunge mmoja ambaye kusema kwamba usipotawaliwa na Mungu utatawaliwa na waganga au utatawaliwa na shetani.
Yesu ameingia kwenye nyumba, ni Yesu wako, ni nyumba yake.
Kwa hiyo duniani ziko falme mbili. Usipotawaliwa na Yesu lazima utatawaliwa na shetani. Shetani ana mawakala wake, mapepo, majini, anasa za dunia na mambo kama hayo.
Anasa za dunia.
Kwa hiyo wapangaji wapya lazima watakao na wakorofi.
Amina. Alfred, una wapangaji?
Pangaje? Ngoja hilo tutaongea baadaye. Sasa kwa kumalizia sasa, muda wetu nao pia sio rafiki sana.
Amen.
Watu, nyimbo kama hizi zinachezeka sana.
Yeah.
Watu wanatamani kumuona Jesse kwenye video, pengine hata kwenye nyimbo zake huko wamuone.
Yeah.
Nyimbo zako tayari umeshaweka kwenye mtiririko huo wa video ama bado?
Yeah, ziko kwenye video chache, lakini pia hizi nazo pia muda si mrefu zitaingia huko. Ziko YouTube kule, unaweza kupata baadhi ya nyimbo ukabarikiwa zaidi. Naam.
Okay. Ni rahisi kiasi gani kutoka kwenye nyimbo zile za zamani zile na kuswitch kama hivi sasa hivi unatengeneza kitu kingine kizuri kabisa, inawezekana ni zaidi ya yale ambayo ulikuwa ukiyafanya huko zamani.
Ya, mimi ninachomshukuru Mungu sana, toka nimeanza kuimba gospel, toka nimeanza kuimba injili, Mungu amekuwa akinisaidia kila nitakachokitoa. Wale wapokeaji wangu au wadau wa muziki wangu wanasema hakika tunamuona Mungu katika hizo nyimbo. Kwa hiyo urahisi wake ni kutokana na nguvu tu ya Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe kunisaidia.
Amina.
Mimi nakushukuru sana kwa kuja na chochote cha mwisho sasa cha kumalizia.
Amen.
Na mimi nitatafuta muda mwingine pia tutazungumza mengi zaidi.
Amen, asante sana.
Amina.
Nafikiri cha mwisho kabisa ni wasi tu watu wa Mungu waendelee kusapoti muziki wetu wa Injili, hususan waimbaji wa Dodoma, na pia niwapongeze sana Dodoma FM 98.4 kwa sababu ya kipindi hichi kizuri kabisa cha kusapoti waimbaji wa nyumbani. Unajua mara nyingi redio nyingi unasikia wanapiga huko huko huko, lakini kiukweli mimi nafurahi sana na ninavutiwa sana. Niwaambie tu pia wasikilizaji wasikilize sana ile redio yetu nzuri, ambayo mimi naweza kusema mimi nilianza nayo wakati ule wa Bongo Flava.
Kwenye nyimbo zile.
Ya.
Sasa sisi tunachokifanya tunataka kuwasapoti wote.
Amen. Amen, amen, asante. Ya.
Kama unakumbuka wale wengine, lakini hata hawa pia wa gospel pia nao tumewapa nafasi Jumamosi hii waje wajimwaemwae hapa, tuitangaze Injili kupitia huduma hii ya uimbaji.
Kalama hizo ni vipawa hivyo. Naam. Amen. Kweli kabisa, kweli kabisa. Amen. Mungu awabariki sana.
Amina sana. Asante sana, kushukuru sana na tunashukuru wote pia ambao walikuwa wakitusikiliza kwa leo. Hii ni Christ the King inafika.